Ni siku 4 tangu Boniface Kariuki kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika maandamano ya kudai haki kwa Albert Ojwang.
Hata hivyo, mamlaka huru ya uangalizi wa polisi ikiendelea na uchunguzi, maafisa Masinde Baraza na Duncan Kiprono bado hawajawasiliana na familia ya Boniface kutoa taarifa rasmi.
Kwa upande wao, familia yake inahisi kwamba imesahaulika na serikali
Ripota wetu Ashley Atieno ameandaa taarifa hii iliyotiwa sauti na mhariri Paul Nabiswa.
Susan Njeri, mamake Boniface, alikuwa hospitalini Kenyatta akilengwa lengwa na machozi, pengine akimkumbuka mwanawe aliyepigwa risasi katika maandamano ya Jumanne. Msemaji wa familia Emily Wanjiku yasema hali ya Boniface aliyofanyiwa upasuaji mara mbili inazidi kudorora.
A brain capacity, it's a 15 over 15 for a full human person. But for our family and our dear brother, it is at 2 over 15.
Japo mamlaka huru inayochunguza utendakazi wa polisi ya Ipoa inachunguza kisa hicho, familia inadai Ipoa haijawa dhahiri na kesi hiyo.
They have not filed a complaint with the police. They went and saw those officials, but nothing went through.
Wakati huo huo, gharama ya tiba ya Boniface imefika shilingi milioni 1. Lakini pamoja na hali hiyo, watu wanaodhaniwa kuwa walaghai waliomwadaa babake Kariuki na kutoa shilingi 20,000 wakijidai kuwa wahisani katika kisa hiki na wakaondoa zaidi ya shilingi 200,000 kutoka kwa akaunti yake ya benki.
Nimeenda nikachukua OB number. Sasa nitaenda kwa Safaricom ndio atoe hiyo statement.
Huku Boniface Kariuki akiwa amelazwa hospitalini, familia yake imesalia na kilio kikubwa cha kumtafutia mmoja wao haki, huku idara ya polisi ikilaumiwa kwa kutowajibika.
Ni taarifa inasikitisha sana kumwona mama analia hapo. Tunamwombea afueni.
na tunaomba haki itendeke.